Ingia katika sehemu ya uchambuzi wa magazeti ambapo tuna magazeti machache tu kwa siku ya leo, kwa jumla ni 7, ikiwa mawili ni ya michezo. Na tunapoanza na gazeti la michezo ni Championi, na habari kuu hapa ni Busungu alipwa shilingi 250,000 kwa bao moja. Pluijm asajili wengine wawili, Kamara out Yanga. Tambwe amjibu Okwi na amfunika vile vile. Kiungo mpya Simba atinga mazoezini Yanga. Mkude kidogo achelewe pipa asepa. Serikali ya mbana mzungu mpya Simba. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, habari kuu hapa ni Hamisi Tambwe amjibu Okwi amfunika. Vile vile kiungo mpya Simba atinga mazoezini Yanga. Na hakuna la ziada hapo mbali na bodi ya uhariri tu ambapo Watanzania tuwasapoti kina Mkwasa wakati huu mgumu. Katika ukurasa wa tatu, Pluijm atengeneza combination mbili za mabao Yanga. Busungu alipwa na Pluijm asajili wengine wawili, amtema rasmi Kamara. Mgosi aanza kwa mkwara Simba. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Champion ni ratiba tu ya mechi za Premier League nchini Uingereza katika msimu huu wa 2015-16. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Firmino versus Sterling. Ni kwamba Firmino anaingia na Sterling anatoka. Takwimu zinambeba Mbrazil. Liverpool sasa roho safi. Vile vile katika ukurasa huo ni kumhusu Di Maria ambaye anasema niliumia sana kukaa benchi, na beki wa Arsenal aitwa Real Madrid. Na chana gazeti la Champion, na mbele yangu tuna gazeti la Mwana Spoti ambapo Simba yanasa striker aliyeidengulia Yanga. Matizi yaanza kimya kimya, Kiongera ndio basi tena. Pluijm awachenjia Yanga, apiga chini jembe la mashabiki. Mkude kucheza CAF mwakani ni habari iliyopo katika ukurasa wa 3. Katika habari za majuu ni kwamba Liverpool utaipenda tu, na hapa inaonekana baadhi ya waliopo pale ikiwepo ni Nathaniel Clyne kutoka Southampton, James Milner wa Man City, Henderson Jordan wa Liverpool na Roberto Firmino vile vile akiwa Liverpool. Real yataka Koscielny azibe pengo la Ramos. Kiingia katika ukurasa wa pili na watatu ni habari picha ambayo inaonyesha mashabiki wa Yanga wakimshangilia kiungo Lansana Kamara katika moja ya mazoezi ya timu hiyo jijini Dar es Salaam. Kocha amempiga chini jana Alhamis. Katika ukurasa wa pili, Simba ya mnasa na vile vile TRA zazishika pabaya klabu. Ni kwamba mamlaka ya mapato Tanzania TRA imezishika pabaya klabu za ligi kuu bara baada ya kuziagiza kuanzia sasa kulipa kodi za mishahara ya makocha na wachezaji wao wa ndani na wa kigeni. Tunakwenda katika ukurasa wa tatu ambapo tunaiona hii safu ya dakika 90, Mkude kucheza CAF mwakani, Mayanja hata hujaona wachezaji, na vile vile Simba wachezwa machale. Msimbazi waanza matizi yao kimya kimya, Messi azingua na Majimaji yakimbilia Uingereza. Hii ni kwamba Majimaji yenye maskani yake mjini Songea mkoani Ruvuma ipo katika hatua ya mwisho kumnasa au kunasa sahihi ya kocha kutoka Uingereza atakayenoa kikosi hicho katika msimu ujao wa ligi kuu bara. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni hodi hodi Manchester United, Ramos lao moja. Na kuna habari nyingi tu kumhusu Ramos na vile vile kuna quotation fulani hapa, lakini tunaipita tu. Naachana na Mwanaspoti na sasa tunapata gazeti la Mwananchi, Ikiwa ndio tunaangalia habari za kitaifa na kimataifa na habari nzito nzito kwa ujumla wake. CCM yaitisha kamati kuu kwa dharura kesho. Pia katika ukurasa huo huo ni kwamba Maalim Seif azuiwa Shein akivunja baraza leo. Ni baada ya Spika Kificho kuwataka watengue kanuni ili viongozi wa kitaifa waingie ukumbini kumsindikiza rais. Katika gazeti hili pia kuna mkionyesha njaa mtajishushia heshima, ni kauli ya Spika. Na Chelsea yatia mkono usajili wa Sterling. Fisi amnyang'anya mama mtoto na kumla, aacha kichwa. Vile vile manunguniko kambi ya waathirika wa mafuriko Kilosa. Naingia katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni Maalim Seif azuiwa kuhudhuria Shein akivunja baraza la wawakilishi leo. Na kuna nukuu hapa asema, baraza ni chombo cha kikatiba, serikali hatuna uwezo wa kuingilia na kanuni ndivyo zinavyosema. Wageni ambao ni viongozi wa kitaifa lazima utengue kanuni kwa kuwauliza wajumbe kama wanakubali au kukataa. Ni kauli ya Waziri Aboud. Jaji mkuu aviangukia vyombo vya habari. Ni Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman aliviomba vyombo vya habari kuandika habari za migogoro ya kazi badala ya kuandika habari za kesi za jinai na madai mengine. Katika ukurasa wa tatu, Chadema wafurika kurudisha fomu za ubunge. Na katika habari picha tunaona katibu wa Chadema ofisi ya kanda ya Pwani Halfan Milambo akipokea fomu za mtangazania ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Ilala kupitia chama hicho Joyce Charles, huku akimpongeza kwa kurudisha fomu hizo Dar es Salaam jana. Watoto waliwa na fisi wafa ni habari kutoka huko Bahi, na mwandishi wa habari afariki ghafla Dar es Salaam. Hiyo tumeweza kuiangalia awali katika uchambuzi wetu pale awali. Katika ukurasa wa 4, wagombea urais CCM wagonga 40. Na tuna habari picha inayomuonyesha kada wa CCM Helena Elina Winga akionyesha begi lenye fomu za kuomba kugombea kiti cha urais kupitia chama cha CCM baada ya kukabidhiwa jana katika makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma. CCM yaitisha kamati kuu kwa dharura. Na katika ukurasa wa 5, mkionesha njaa mtajishushia heshima. Hiyo ni kauli ya Spika. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ikiwa